Je, unajua kuwa 90% ya vitu unavyohitaji unavipata kupitia macho?
Ninaitwa Dr. Cyprian Ntomoka, ni daktari bingwa wa macho na mtaalamu wa afya ya macho ya jamii. Ninafanya kazi na kampuni moja inaitwa Afya Yangu Company Limited hapa jijini Dar es Salaam, na nimekuwa pia nafanya kazi na hospitali ya CCBRT kwa ajili ya kutoa huduma ya afya ya macho.
Kazi ya macho ni kuona ama kutazama?
Macho nayafananisha na kamera. Wale ambao ni wavulana na wasichana wa zamani mnazifahamu zile kamera za Yashica. Kamera za Yashica inapiga picha, unaweka mkanda kule ndani, alafu mkanda unaenda unasafishwa, unapata picha. Sasa macho kazi yake yanafanya scanning, yanapiga picha ya vitu vilivyoko kwenye mazingira uliomo, alafu ile picha inapelekwa kwenye ubongo, ubongo unatoa tafsiri, umeona kitu hiki. Kwa hiyo kazi ya macho sehemu kubwa sana ni kupiga picha tu. Mara nyingi tunasema macho yanaona, macho hayaoni, macho yanatazama, kinachoona ni ubongo. Kwa hiyo macho yanapiga picha, picha inachukuliwa na mishipa ya fahamu, mshipa wa fahamu ambao umeunganisha jicho na ubongo, ule mshipa ukipeleka kwenye ubongo, kwenye sehemu ya ubongo kuna sehemu ambayo inaitwa visual cortex, ambayo kazi yake ni kutafsiri ile picha ili iweze kuleta maana na kuutaarifu sasa mwili mzima kwamba kile kitu ulichokiona ni nyumba, ni gari au ni chochote kile ambacho kipo kwenye mazingira yako.
Macho yanategemewa kwa asilimia ngapi kupeleka taarifa kwenye ubongo?
90% ya vitu vingi ambavyo tunavihitaji kwenye maisha vinatambulishwa kwenye ubongo na macho. Macho ndio analeta hiyo taarifa. Kwa hiyo ni muhimu afya ya macho ikawa vizuri, kwa sababu mfumo wa kupiga hiyo picha kama hautakaa vizuri, picha hazitafika vizuri kwenye ubongo na tafsiri ya ile picha haitatoka kama ilivyotarajiwa.
Je, ni mambo gani basi ya msingi kwenye usalama wa macho?
Jambo la kwanza kwenye usalama wa macho ni namna gani macho yako yaweze kutengeneza picha ambayo ni angavu. Sasa picha angavu inatokana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, lazima maumbile ya macho yawe vile ambavyo yamekusudiwa kuwa, ili picha ifike vizuri kwenye ubongo na kisha ubongo uitolee tafsiri. Lakini jambo la pili, lazima fiziolojia, utendaji wa macho uwe vizuri. Sasa haya mambo mawili huwa tunayachanganya. Nitolee mfano tu, matatizo ya macho mengi yanayotibiwa na miwani yanasababishwa na maumbile, sio utendaji. Ninapozungumza maumbile namaanisha jicho liko kama goroli. Goroli lina sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, na kule nyuma kunakuwa na mshipa wa fahamu unaounganisha lile goroli na ubongo. Sasa inapotokea lile umbile la jicho liko tofauti, kwa mfano tunajua kabisa kuna watu wengine wafupi, wengine wembamba, warefu, wanene. Hata macho iko, goroli linaweza likawa dogo au goroli linaweza likawa kubwa. Kwa kuchukulia mdada ambaye ni mfupi hapendi ufupi wake, huwa anavaa high heels kwa sababu ni maumbile yake.
Saizi ya jicho kuwa dogo au kubwa ina athari gani kwenye kutazama?
Jicho ambalo ni dogo unafanyaje? Jicho ambalo ni kubwa unafanyaje? Na jicho likiwa dogo au likawa kubwa kuliko viwango vinavyotarajiwa, picha ambayo inatengenezwa kwenye ubongo inakuwa blur, inakuwa haiko wazi, inakuwa imefifia fifia. Yaani kama umepiga picha zile za zamani, zile kamera zile fake zile, unapiga picha, picha inakuwa ina sura mbaya. Ndivyo ambavyo picha inapelekwa kwenye ubongo ya mtu ambaye jicho lake ni kubwa au jicho lake ni dogo. Kwa hiyo maumbile ya macho lazima yawe vizuri. Sasa maumbile ya macho yanaweza yakatokana na mambo mawili. Unaweza ukawa umezaliwa na jicho kubwa au umezaliwa na jicho dogo au umezaliwa na jicho limechongoka au vyovyote vile, mradi ni maumbile. Lakini unaweza ukapata kitu kinaitwa developmental, ukapata mabadiliko ya maumbile ya macho yako kwa sababu fulani fulani baada ya kuzaliwa.
Ni kwa nini watoto wengi kwa sasa wanavaa miwani?
Najiuliza kwa nini watoto wanavaa miwani? Watoto kwa sababu ya maisha yetu tunavyoishi na matumizi ya vifaa vya kisasa, kuwafungia ndani na mambo mengine ambayo tutazungumza siku nyingine, mtoto anapata kitu kinachoitwa developmental deformity, yaani maumbile ya jicho linabadilika kwa sababu ya matumizi ya jicho anapokuwa mdogo. Alafu Matokeo yake anakuwa hawezi kuona vizuri. Kwa ili jicho lifanye kazi vizuri, lazima umbile la jicho liwe standard, liwe sawa na vile ambavyo inatakiwa. Lakini kwa maana ya utendaji, niyo tunaita physiological. Ili macho yaweze kufanya kazi vizuri, lazima tunaenda kwenye mambo ya lishe. Hapo ndipo nakuja watu wanakula karoti, mboga za majani kwa wingi, mwingine haoni usiku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima jicho ili lifanye kazi vizuri, lazima lipate virutubisho, lipate lishe na liweze kufanya kazi physiologically kama ambavyo inatakiwa. Kwa mambo haya makubwa ni muhimu sana. Maumbile ya macho na utendaji wa jicho kwa sababu ya maisha, unakula nini, unatumia namna gani. Huko nako tutaingia zaidi kwa sababu ni masomo mengi tena makubwa.
Mtu mwenye gololi kubwa ama ndogo anahesabiwa kama mlemavu wa macho, na nini matibabu yake?
Duniani hakuna changamoto isiyokuwa na suluhisho. Ndio maana tumetengeneza high heels jamani, kwa watu ambao ni wafupi, ili maisha yaendelee sawa sawa. Kwa hiyo ukijikuta kwa mfano umezaliwa na jicho dogo, sisi tunakutibu, kuna miwani. Watu wenye macho madogo wanavaa lenzi ya plus na watu wenye macho makubwa wanavaa lenzi ya minus. Ni vile tu kwamba mtu akivaa miwani anaonekana mlemavu, lakini akivaa high heels haonekani kama ni mlemavu. Huko sio kutenda haki. Kwa inapotokea mtu ana maumbile ambayo yanampelekea picha ifike kwenye ubongo ikiwa haiko clear, haiko vizuri, sisi kama wataalamu kuna vitu tunaweza tukafanya, ikiwa ni pamoja na kufanya structural alignment. Tunabadilisha maumbile kwa kutumia vifaa vya kisasa, kutumia miwani, kutumia contact lenses. Lakini ikumbukwe pia kuna mpaka operations zinafanyika. Mtu ambaye umbile lake sio, tunafanya LASIK surgeries, ni inaitwa refractive surgeries, za kujaribu kurekebisha maumbile ya jicho ili liweze kutengeneza picha ambayo ni sahihi na inaweza kutafsiriwa na ubongo pia.
Na je, kuna shida gani kubwa zaidi za macho kwa sasa? Na je, matibabu yake ni nini sasa?
Ni bahati mbaya sana kwamba afya ya macho si sawa na afya ya moyo. Moyo ukidundadunda kidogo unajua moyo unasimama hivyo. Kwa hiyo watu wanakimbia kwenda kumtafuta daktari anaposikia tu kidogo tu moyoni, lakini kwenye macho sio wengi ambao wakisikia hitilafu kwenye macho wanakimbia kupata huduma. Sasa kwa kifupi ni kwamba kati ya watu 100, asilimia 30 ya watu unakuta wana shida ya kimaumbile ambayo wanatakiwa wavae miwani. Kwa hiyo naweza nikasema kitafiti, na hii sio kwa Tanzania tu, ni dunia nzima, asilimia 30 number one, sababu ya kwanza inayopelekea watu wawe na uoni hafifu ni sababu ambayo ina mahusiano na maumbile ambayo ingeweza kutibiwa kwa miwani au kwa kuvaa contact lenses. Ni bahati mbaya sana kwamba watu wengi hawapendi kuvaa miwani na hiyo ni imani tu ambayo imetokea tu kwenye jamii yetu. Mtu akivaa miwani anaonekana kama ni mlemavu, lakini ukweli wenyewe ni kwamba wazi kabisa kwamba asilimia kubwa ya matatizo ya macho yanatibiwa kwa miwani. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya maisha, matatizo ya macho yanatofautiana kutoka kwenye umri. Kuna matatizo ya macho ambayo ni mengi kwa watoto, kuna matatizo ya macho watu vijana, kuna matatizo ya macho ya utu uzima, na kwa hiyo magonjwa mengine achilia mbali ya miwani yanatofautiana kutoka lika moja na nyingine. Kwa mfano hivi karibuni, kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukizwa kuongezeka, sukari, pressure, tumekuwa na ongezeko la matatizo ya macho ambayo yanaambatana na ugonjwa wa kisukari. Ni bahati mbaya sana kwamba mimi kwa uzoefu wangu kama daktari bingwa wa macho nimehusika kwenye matibabu ya watu ambao macho yao yalikuwa yameshaharibika kwa sababu ya ugonjwa wa sukari kwa mfano. Na ni muhimu tukajua vile ambavyo magonjwa yasiyoambukizwa ambayo tunaziita chronic diseases, non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukizwa yameathiri pia afya ya macho. Jambo lingine la tatu ni magonjwa ya maambukizi, infection. Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaweza kupata pia tatizo kwenye macho, lakini tusisahau maambukizi vidonda kwenye macho, wanapata wadudu wanaingia kwenye macho, wanapata shida. Yote hayo ni changamoto ambazo tunazipata hospitali. Kuna magonjwa ya kurithi, ugonjwa unaoitwa pressure ya macho, glaucoma, unaongoza katika kutuletea shida kwa watu wetu. Na bahati mbaya sana kwenye huu ugonjwa watu wengi kwa sababu hauna dalili, watu wengi huwa wanakuja kwetu macho yameshaumia, kwa sababu ujanja kwenye huu ugonjwa ni kupima mapema.
Na uweze kujua afya hiyo mapema. Ukiweza kupima na kujua afya hiyo mapema, then inakuwa ni rahisi sana ile shida kutibiwa kuliko ambavyo tukiiacha. Kwa hiyo unaweza ukagawanya katika makundi hayo matatu. Shida ya kimaumbile ambayo na asilimia 30 kama nilivyosema ni kwa sababu ya matatizo ambayo yangetibiwa na miwani. Kuna magonjwa yasiyoambukiza, kuna infections na kuna magonjwa ya urithi na kuna uzee. Umri unavyokwenda kuna matatizo pia ya macho ambayo yanatokana na umri. Katika hilo kundi kuna kitu ambacho wanakiita age related macular degeneration. Pazia la nyuma ya jicho linazeeka, likizeeka linashindwa kutengeneza picha vizuri. Kwa hiyo ubongo unapelekewa picha ambayo kama umepiga picha zile za zamani za Yashica, basi ile flash imeungua. Unaenda kusafisha unashangaa picha hamna. Kwa hiyo pazia zinapata shida unavyokuwa mtu mzima, na ni age related macular degeneration. Hivi karibuni kwa sababu ya ongezeko la umri wa kuishi, matatizo kama hayo pia yameongezeka. Achilia mbali magonjwa kama nilivyosema ambayo yanahusiana na umri. Mtoto wa jicho tunajua kwa watu wazima mtoto wa jicho ni uzee, sio hata ugonjwa. Huwa naongea na wagonjwa wangu nawaambia mtoto wa jicho sio ugonjwa, ni uzee. Wanasema hapana. Naambia mtoto wa jicho macho yamezeeka. Ukianza kuona mvi kichwani, kinachozeeka sio nywele tu, kila kiungo kinazeeka. Kwa hiyo na macho nayo yanapata shida. Kwa katika mtiririko huo tunaweza tukachambua ugonjwa mmoja na mwingine ili tuweze kusaidia jamii yetu kuweza kuelewa vizuri, kwa sababu mambo haya yanakwenda pamoja.
Kuna umuhimu gani basi wa dereva kupima macho kabla ya kupata leseni yake?
Unataka kuwa dereva, uendeshe chombo cha moto, utumie barabara, iwe ni lami wametengeneza serikali na watawala, au iwe ni barabara ya kawaida, huwezi kuwa dereva anayeendesha kwa usalama wako mwenyewe na watumiaji wengine wa barabara kama haujathibitisha afya ya macho yako. 90% ya vitu utakavyovihitaji kwa ajili ya kuendesha kwa usalama utavipata kupitia macho. Kupima afya ya macho yako inatakiwa ni hatua ya kwanza kabla hata ya kwenda darasani kusomea udereva.
Hii ni TriGen Media na mimi ni Dennis Mwasalanga.